Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kalembe kaunti ya Taita Taveta wanaishi kwa hofu kuu kutokana na vifo vya jamaa zao katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa mzee mmoja ambaye kwa sasa ana majukumu ya kuwatunza wajukuu wake, anasema kwamba huenda vifo hivyo vinasababishwa na maji machafu ya mto Voi au vilevile kutokana na madai ya ushirikina.
Hapa ni katika kijiji cha Kalembe, kaunti ya Taita Taveta. Maboma ambayo yamesalia mahame. Kisa na maana, vifo vya jamaa wa familia moja katika mazingira ya kutatanisha. Haya ni makaburi ya jamaa wa familia hiyo ambao wamekuwa wakifariki katika hali zinazowaacha wengi na maswali ambayo hayajapata majibu. John Mwadime aliye na umri wa miaka 65 ana uchungu wa kuwapoteza ndugu zake ikiwemo watoto na hata wajukuu. Kwa sasa ameachiwa majukumu ya kukimu mahitaji ya familia za ndugu zake walioaga dunia.
Baki peke yangu kwa mji na nilikuwa na mabradha wangapi? Wakifikiria shamba kuanzia pale mpaka mwisho pale. Sasa wote nkufa nkufa, hata mpaka saa hii maisha yamekuwa si maisha mazuri, maisha yamekuwa ni ya kutaiti, ni ya kilazima tu kuishi, utafanya nini?
Biashara ya kutengeneza makaa ndiyo humsaidia mzee huyu kukimu mahitaji ya wale wanaomtegemea, ila ina changamoto zake.
Pesa zake zenye ni duni, saa ingine unauza ni gunia mbili, shule na kudai kula, famili iko hapa nini na nini, wajukuu wako hapa. Hata unaona nafanya tu kwa sababu usitegemee cha mtu.
Mjukuu wake ambaye ni Michael Mwadime amesalia pekee katika familia yake, ni mwenye wasiwasi mwingi. Anasema kuwa licha ya kupata tiba, jamaa wengi wamefariki wakiwemo wazazi wake. Anaishi kwa hofu asijue atakayefuata.
Kama inaonekana kama kuna kitu yani, kuna mkosi fulani, maana watu wanakufa ghafla ghafla. Hofu yangu sasa hii mimi sasa hii siwezi elewa. Pia mimi niko nikilala nikiamuka nashukuru Mungu, maana sasa hii siwezi jua na ataenda. Kwa sababu kwanza nyumbani hapa kila mtu nyumbani amekufa kila mtu, mimi ndo nimebaki. Sasa naomba Mungu tu.
Hali hii imewaogofya wengi kulizungumzia swala hili. Wanadai huenda vifo hivyo vinatokana na mambo ya kishirikina au matumizi ya maji kutoka mto Voi. Mary Kilobi, KTN Leo.